Kama mnavyofahamu, Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pia inasimamia eneo hili la ubunifu, kwa sababu ubunifu ukitumika vizuri katika na kuweka na sayansi na teknolojia, ndio ambavyo wanaweza kuwa wametumia vizuri sayansi. Maanake sayansi inatakiwa itupe kwenye teknolojia na teknolojia itupe ubunifu mbalimbali ambao utasaidia kutatua matatizo katika jamii. Kwa hiyo nawakaribisha Wizara ya Elimu, na niseme kwamba wizara sasa katika kutekeleza hilo inajipanga taratibu kadhaa. Mojawapo ni kuwashirikisha wadau mbalimbali wanaofanya shughuli za ubunifu katika nchi, tuwakusanye pamoja, tuwatambue, tuendeleze hizo bunifu ambazo wamezifikiria na tuone namna gani ambavyo zinaweza zikatumika katika kuendeleza swala la uzalishaji. Kimsingi nafikiri bunifu nyingi ni uzalishaji, kuongeza uzalishaji au kuboresha uzalishaji ambao upo, ndio maana ya kuwa na bunifu. Sasa tumekuwa tunafanya mashindano ya kuwashindanisha hawa watu ambao wamefikiria vitu fulani fulani katika maeneo yao, kama ni kuzalisha mali, kama ni hata kufundisha, kama mtu anatuletea ubunifu wa namna nzuri ya kufundisha wanafunzi wetu waelewe vizuri, sisi tunapokea wote maeneo yako mbalimbali. Kwa hiyo tuna mashindano yanaitwa Makisatu. Makisatu, mashindano hayo yanashindanisha hawa wabunifu katika nchi. Na kama nilivyosema, lengo sasa kubwa la haya mashindano ya Makisatu ni kutambua na kuendeleza jitihada ambazo zimefanywa na watu mbalimbali ambao mimi nitaita wabunifu au wagunduzi wa teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia katika kuboresha au kuongeza tija katika process fulani fulani za uzalishaji. Na mashindano haya actually yanawapa nafasi wabunifu au hao wagunduzi kujitangaza. Na wanapojitangaza kuna taasisi nyingine zikishaona hicho wanasema hiki kitu tunaweza tukakitumia sisi katika shughuli zetu. Kwa hiyo yana manufaa mengi. Na wao binafsi wanapata manufaa vile vile. Na tutaona hapo mbele kwamba wapo ambao wameshapata manufaa mengi. Na kuna mifano mingi ya teknolojia nyingi ambazo zimevumbuliwa na Watanzania na sasa hivi zinazalisha, zinatumika sana na zinazalisha fedha. Kwa hiyo watajulikana na watatumia bidhaa au huduma zinazotokana na bunifu zao katika kujipatia kipato na kuchangia katika pato la taifa kwa ujumla wake, lakini vile vile kutoa nafasi za ajira. Mashindano haya sio mara ya kwanza kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio kadhaa, kwa sababu sasa ni mwaka wa tatu. Ni mwaka wa tatu sasa tutakuwa tunayafanya na yameleta manufaa kadhaa. Kwa mfano kupitia Makisatu 2019 na 2020, 2019 na 2020, wizara hii imeweza kuibua na kutambua wabunifu wachanga takriban 1066 katika nchi, 1066. Na katika 1066 wabunifu mahiri 130 sasa hivi wanaendelezwa na serikali katika hatua mbalimbali, 130. Sasa kuna watu huwa wanasema inafanyaje ndugu yangu, hujawasha? Kuna watu huwa wanasema unajua elimu ya Tanzania haizalishi watu wanaweza kujiajiri au hii ni mifano sasa, mifano dhahiri kwamba tuna watu ambao kuna vitu wamevifanya na vinaweza vikatumika katika kuzalisha au kuimarisha. Kwa 130 sasa hivi wanaendelezwa na serikali ili sasa hizi bunifu zao zisiishie hapo, ziwe zifanye kama biashara, wanasema kubiasharisha, neno gumu kidogo, kubiasharisha zile bunifu zao, kuzinyanyua zaidi. Na lengo kama nilivyosema ni kuongeza tija ya uzalishaji katika maeneo hayo, lakini vile vile kutoa fursa za ajira kwa vijana. Na 20 sasa katika hizi 130, bunifu 20 zinazoendelezwa na serikali zimefanikiwa kufikia hatua nzuri tu ya kubiasharishwa na kutumika kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo sio tu zinaweza, lakini nyingine zishaanza kutumika kupunguza changamoto katika jamii. Lakini tunazo nyingine 85 ziko katika hatua ya sampuli kifani, prototype, maana yake sampuli kifani, na 25 zipo katika hatua za awali kabisa za uboreshwaji. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa kuzi. Watu hawapendi kusikia neno mchakato kwa sababu wanaamini kwamba mchakato lazima uchukue muda mrefu. Hapana, mchakato mwingine ni ya muda mfupi, lakini lengo ni kuboresha kile kitu kifikie hatua ambayo kitatambulika. Sasa Tuna mikakati kadhaa. Serikali inatambua umuhimu kama nilivyosema na mchango mkubwa wa ubunifu na teknolojia katika kurahisisha na kuongeza ufanisi kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Na tunafanya mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kuendelea kuhamasisha wadau wa masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu kuanzisha vikundi au kumbi za ubunifu kwa ajili ya kuendeleza ubunifu wachanga nchini. Tunafanya juhudi hizo kuendelea kuhamasisha wadau wa masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano nimeona hapa ndugu yangu kutoka COSTECH, sijui ni yeye. Naomba nimtambulishe Dr. Nungu anatoka COSTECH, na wadau wakubwa sana wa hii shughuli na wanawatambua vile vile na kuwaendeleza. Lakini vile vile, na hii ni kupitia COSTECH, tumeshasimamia kumbi mpya 17 zilizoanzishwa mwaka 2019 na 20 ili ziendelee kutumika kuwaendeleza hao wabunifu wachanga ambao nimewazungumza hivi punde. Lakini vile vile tunataka kuimarisha uratibu wa masuala ya ubunifu katika ngazi ya serikali za mitaa nchi nzima, ili nao kule nawe wao watuambie kuna kitu wamekiona kinaweza kikafanyiwa kazi kikaendelezwa. Kwa hiyo tunataka tuimarishe nguvu za serikali za mitaa, na vile vile kushirikiana na taasisi mbalimbali kama SIDO na TanTrade, na wameonyesha interest vile vile, ili kutafuta masoko ya hizi bunifu ambazo zimefika katika hatua ambayo inaweza kawa biashara. Maana sasa lazima tuwaunganishe hawa wabunifu na watu wanaweza kuwauza katika soko na watu wawatambue ili waweze kuonyesha zile bunifu zao zina faida gani na zinatumika namna gani katika kuendeleza uzalishaji katika maeneo mbalimbali. Sasa hii ni kwa ujumla tu upana wake wa nini maana ya ubunifu, faida zake, kuna manufaa gani kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii au kwa taifa kwa ujumla. Lakini sasa mwaka huu tunakuja kwenye mada sasa kubwa ya leo. Mwaka huu tunataka tena tuwakutanishe, tuwakusanye, tuwapate hawa wabunifu, tufanye kama tulivyofanya miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo tunatarajia tutapata watu ambao watakuja kutuambia wamefanya kitu gani na kwa nini unadhani kwamba kitu hiki kikiwekwa katika ngazi ya kitaifa kitaleta faida au tija. Kwa hiyo walengwa wa mashindano mwaka huu ya Makisatu, tunasema Makisatu 2021, ni wabunifu wote kutoka makundi mbalimbali kama yafuatavyo. Shule za msingi, kuna kundi hilo la shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi kwa maana ya VETA, vyuo vya ufundi wa kati ambavyo vinasimamiwa na ndugu zetu wa NACTE, vyuo vikuu ambavyo viko chini ya TCU, taasisi za utafiti na maendeleo ya mfumo na vile vile na mfumo usio rasmi. Sio tu mtu ambaye lazima awe kwenye taasisi, hata kama wewe uko tu nyumbani lakini unaona kuna kitu chako umekifanya. Kama mnakumbuka miaka miwili iliyopita kuna yule mbunifu kule Njombe aligundua namna kuzalisha umeme. Nafikiri mlisikia. Hana taasisi yoyote, sio mwanafunzi, hayuko NACTE, hayuko wapi, lakini yeye tu. Kwa hiyo kuna hili kundi pia na wenyewe pia tunawatafuta nao wajitokeze kutoka mfumo usio rasmi. Sasa kauli mbiu ya Makisatu mwaka huu ni sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi endelevu. Sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi endelevu. Kama nilivyosema, bunifu mbalimbali zinaweza zikasaidia kuinua au kuibua uzalishaji viwandani au katika viwanda vikubwa au vidogo. Ni bahati mbaya mpaka sasa hivi hatujapata ambayo imetuingiza katika kiwanda kikubwa kabisa, labda chenyewe bado tunakuwa. Na viwanda vyetu vingi vinatumia teknolojia za kuazima kutoka nje, maana vimejengwa na watu kutoka nje. Labda ufike muda sasa na sisi tuwe na viwanda vyetu, tutumie teknolojia zetu za ndani. Nafikiri hapo tutakuwa na ule uchumi unaoitwa endelevu. Maana unazalisha mwenyewe kutokana na teknolojia ambayo umeizalisha mwenyewe. Lakini huko ndio ambako tunataka tuende huko sasa. Tuwajengee watu uwezo wa kufikiri, kubuni vitu, ili hata tukiwa na watu wana fedha za kuanzisha viwanda, wawe na watu wanaweza kuwasaidia ile process ya production process iweje, ilete manufaa makubwa. Sasa usajili wa washiriki wa mashindano haya ulianza tangu tarehe 18 Novemba mwaka 2020 na tulipanga uendelee hadi tarehe 15 Februari. Muda unakaribia kuisha. Na ndio maana tumebidi sasa tukutane, mtusaidie kufikisha hili somo kwa watu mbalimbali nchi nzima, wajue kwamba kuna kitu chao, kuna sehemu ambayo wanaweza wakaonekana kama wana mambo ambayo wanayafikiria kichwani.